Maisha yako kukopesha vyombo, fezea mke na wifi pia na madongo, kafukuzwa na mume kisa mkopo, karudi kwa kakake, chumba kimoja geto, anaishi na wifi yake. Umeleta shida kitani, watu hatuelewani, vulugu mechi tuzesheni, we kila kukicha kompleni, lawama tu toka rafiki mpaka kwa ndugu, fezea tu mpaka unagombanisha watu.
Vipi? Nimemkuta?
Ametoka sasa hivi mmepishana.
Yaani ndugu yangu anatembea kama nakula miguu ya kuku kila siku vile. Na nimetoka nyumbani nina shida naye kubwa hivyo eh.
Ulikuwa na shida naye sana eh?
Ah, tena kubwa. Akiharibika kitu, Mbosso anasema bonge la dada, mimi nasema bonge la shemeji. Nina ubao. Nina ubao, nimepigika. Vipi mazingira Samsung Food?
Eh. Sisi tushakula na hapa sina taratibu ya kupika tena. Kama utavumilia mpaka usiku, haya, lakini sasa hivi sipiki.
Mashemeji ni. Sema kama mashemeji wa mjini hao. Sasa mkutana na mashemeji wengine sasa. Leo nitaganda mpaka kisha nakula. Sio unanielewa kuna kipengele hiko?
Kama unasubiri kula mpaka usiku kaa. Lakini ukiniambia sasa hivi nipike, nishasema sipiki.
Ah, basi tu nitakaa kwa sababu
Habari zenu hapo?
Ah, salama.
Salama.
Tena na muda bwana, si unajua tena jua tena waka waka sana nachoma kichwani. Malizana mapema.
Ah. Mwanangu alivyokuona tu. Yeye mwenyewe kaingia chubingo. Kwa hiyo mnajuana.
Na uandike hapo, sio baraka kuzipanga kwenye wallet tu.
Hata maneno maneno bwana Tamba, mwa siku mimi sijausaini bwana kwa daftari langu bwana.
Maneno mengi nini nakujua wewe, hutaki kuja kudai mara mbili mbili hapa.
Mdomo basi na yaani kama mdomo naongea ongea sana.
Shemeji, ndugu yangu anazijua hizo taarifa?
Haya kuhusu ndio kilichokuleta.
Wewe koma.
Sasa Tamba, kesho mapema sana nakuja, sawa?
Wasalimie.
Samahani kidogo. Vipi kuhusu hivyo viatu?
Hivi ni biashara boss.
Najua ila nimevielewa tu kwa sababu kuna demu langu hivi sasa bonge la dada hivi. Nikalipatie hivi. Ananisumbua.
We MUHA. Shemeji, unataka kukopa hivi viatu? MUHA, usinihusishe. Yaani kama mnakopeshana hivyo viatu, naomba mkopeshane nyinyi wawili, msitumie jina langu. Sio unanielewa baba wewe?
Kwa jamani Tamba, simekutana nao umekaa naye hapo.
Wewe kunikuta naye? Na kukataa. Wewe unakopa viatu unampelekea nani?
Shemeji, sasa hapo unaniingilia kwenye biashara zangu. Niache. Sije nikakukanyaga ngumi, watakaniona mimi mbaya. Wewe shemeji yangu. Sisi tunaona? Na kazi nazo hizo viatu. Mua. Nipe mimi viatu. Mimi hata sikai mbali ndugu yangu. Nakaa hapo tu. Kuna nyumba fulani ya mabati mabati tu. Hata kidogo nimo. Si unajua wewe nipe niamini. Kwani si mkopo? Si buku kila siku. Unawaza nini sasa? Yaani mtu wa kike hawezi mimi nishindwe. Umesikia wapi ndugu yangu? Nipe viatu leo.
Jina lako nani?
Sendekwa.
Nenda kwa nani?
Ndugu yangu. Hujakopesha mkoa mzima hapa. Si tunaona eh? Umekopesha Sendekwa kama Sendekwa. Jina bango la nini? Andika Sendekwa tu.
Kama mmekopeshana, mkopeshane wenyewe.
Ndio kwa chata buku zangu basi, sawa?
Yaani jizimeni data hivyo hivyo. Mnajitia machizi. Nitawachezesha ngoma ya Kimwela. Na wewe wasalimie.
Haya. Bye.
Hivi wewe utaishi na wifi yangu mpaka lini? Eh? Au unaona live tunavyomtambuka tu?
Sasa unapiga makelele hapa nje kumpa faida nani? Si ulishaongea ndani?
Kwa hiyo unataka nikaongelee wapi? Chooni au? Yaani huwezi ukanipa mipaka yoyote ya kuongelea na hamna mtu yoyote anaonilipia kodi humu ndani wala kunipa kitu chochote. Naongea popote ninapojisikia, naongea vyote ninavyojisikia. Sio, unanielewa?
Hivi ni haya haya au na mengine?
Sina mengine yoyote. Au unaona haya ni mazuri? Eh? Yaani tunashindwa kufanya mambo yetu kwa uhuru kwa sababu ya wewe dada yako. Kwani mimi nimeolewa na watu 100 kwenye familia yako au?
Mke wangu, huyu ni dada yangu. Nitazungumza naye. Alafu pia usitake kunipanda kichwani.
Tangu aje hapa ana siku ngapi? Hayo mazungumzo ni mazungumzo ya aina gani yasiyoisha? Mimi nishamaliza. Ila kama anahitaji kushare na mimi, basi hapa ni pagumu. Yaani umpe taarifa kabisa.
Navuka mipaka. Usitaki na mkono wangu nikakupiga. Sitaki lawama.
Mipaka hiyo ya nyoko.
Kaleta fedha ya kitani, MUHA ametoka na jirani.
Shemeji, mbona kimya kingi sana? Vipi kuhusu pesa yangu?
Shemeji, mimi sio kwamba nimesahau deni lako, nakumbuka vizuri tu. Sema si unajua ndugu yako amenifukuza. Kwa hiyo yani nipo tu nyumbani sielewi mpaka sasa hivi.
Unajua shemeji, hii pesa ambayo mimi nilikukopesha wewe ni pesa yangu ya mtaji. Sasa inapozidi kukaa kwako, mimi napata hasara, kwa sababu pesa ujue niliokuwa na mimi ni ya kuzungusha ili mradi mtaji wangu uzidi kukua.
Mimi shem, naelewa kila kitu. Naelewa kama pesa yako ni ya mtaji na ndio hiyo ambayo tukulipa ndio utazungushia. Lakini sasa yule mtu ambaye ulimwagiza ndo alikosea, alikuja kunidai mbele ya mume wangu, na unajua kabisa mume wangu mimi hajui chochote kuhusu masuala ambayo nani kuhusu mkopo ambao nimechukua kwako.
Sawa, kwa sababu wewe ni shemeji yangu na umeshaniambia tayari, sina la kufanya. Mimi cha kukusaidia nitaongea na jamaa. Sawa sawa, utarudi nyumbani, utarudi kwako, utaendelea kuishi. Ila ukisharudi kwako tu, mimi nawapa siku 2 tu, pesa yangu niwe nimeshaipata, kwa sababu mnavyoendelea kukaa mnanikwamisha mimi biashara zangu.
Mimi shem, nimekuelewa. Nikirudi tu nitajitahidi, nitafanya juu chini pesa yako nikupatie.
Sawa.
Hivi wewe, kwa hiyo sisi tufanye kukaa pale nyumbani tusiwe na uhuru na vitu vyetu kwa ajili yako?
Kama umesahau majukumu yako, hivyo basi sio kila mmoja anaweza kufuatilia majukumu ya mwenzie. Wewe unazungumzia kuhusiana na dada yako, sijui shemeji yako, sijui wifi yako. Hayo yote mimi hayanihusu. Kwa sababu yule pia yupo kwao. Pale ni kwa kaka yake. Yupo kwenye familia yake sahihi kabisa. Kwa hiyo nilivyomtoa mimi nyumbani, wala sionekane kosa la aina yoyote. Mimi nimemtoa nyumbani kwa makosa yake ya kipuuzi, yupo kwa kaka yake. Kuna lingine?
Yaani wewe baba, nahisi ulikuwa unanisikia tu unijui vizuri. Sasa nikutaarifu. Umeona kile kinyago chako kinatuzuia sisi kufanya mambo yetu, hatufanyi vitu kwa uhuru. Yaani muda wote, yaani sasa hivi nakata mwezi, mume wangu simjui hanijui. Aya, uko nje anajuaje mume wangu anafanya vitu gani? Eh? Au unataka na mimi ndoa yangu ivurugike kama wewe ulivyokuwa haujielewi, ulivyomwacha mkeo aje nyumbani kwangu? Eh?
Okay. Labda nikwambie kitu cha mwisho ambacho sitozungumza tena na wewe. Na sehemu yoyote ukinikuta, marufuku kunisimamisha na kuniongelesha huo upuuzi wako.
Aha, kumbe baba unijui eh? Kile kinyago chako kile utakikuta marehemu mbwa wewe.
Vipi kwanza ushauri wangu uliufanyia kazi kweli wewe?
Wewe acha tu. Yaani kwanza nimetibuku hapa. Hey. Si nilikutana nao yule janaume wake isokuwa na haya. Tumetibuana vizuri. Nimemchamba. Hey, ninavyokuambia sidhani kama hajakuja kumchukua mzigo wake.
Ila shoga yangu na moyo. Mimi moyo huo sina, moyo wa uvumilivu mpaka leo nakaa na jitu zima humo ndani. Ah, mimi nisingeweza. Kitambo sana nishamtimua. Tuachane na hayo. Nimefuata rejesho la watu.
Kwani leo Jumaa ngapi?
Alhamisi leo wewe nakusubiri.
Mara ya Zarili. Shoga yangu. Hapa nipo mtupu. Yaani nina kiko iko kifu nne ambacho nimeachiwa chakula, sijui hata inakuwaje.
Afadhali hata unacho kifunde. Mwenzako siku nyingine anacho 1000. Naomba nijiongeze. Najiongezaje najua mimi.
Ah! Hawa wanaume viboko. Ah! Acha nikitoe hicho shoga yangu. Maana nisije nikazalilika zaidi. Huyo bwana akija nitaweza kumuelezea chochote. Hii hapa shoga yangu.
Afadhali hata nimepata hela, maana huko nilikotoka nilikuwa nawaza nitakukuta. Usiokaa kwenu ukatulia wewe kutokiguna njia.
Sasa hivi shoga yangu muda wote unanikuta. Nipo kwangu nimetulia. Wewe ipeleke tu hiyo hela kabla muda huo hujapita. Na unajua wale wana fine.
Basi ngoja mimi niende.
Shoga yangu. Yaani ule MUHA na mkeo hivyo unaelewa? Maana wametoka huko kijijini kuja hapa da kutafuta maisha. Cha kushangaza sasa na tumbo mbwi na maisha jinsi yalivyokuwa magumu.
Sasa shoga yangu unashangaa mimba. Mimba hiyo ndogo humo ndani huko. Wanalala hapa chini. Hata godoro hawana.
Unasemaje? Hey! Yaani nilikuwa sijui shoga yangu, ndio kwanza hapo amenipa habari. Wametoka kijijini huko wakaamua waje Kuzaa watoto wa daa.
We MUHA, maisha yako kukopesha vyombo.
Habari Daemi, mbona unalia vipi?
Tuambie kama una uchungu tena tukupeleka hata hospitali. Aende zake huko. Maisha hawana, wanabebeana mimba za nini?
Wewe hata ujiulize labda kama katusikia.
Hata kitusikia unamuogopa? Unamuogopa? Mimi simuogopi hapo unavyoniona.
Lakini kinamua akili hawana. Kwanza wanalingana kuanzia ufupi, nakwambia kila kitu, mpaka sura saizi wanalingana shoga yangu.
MUHA, na mimi nilikuta nilikuwa natoka nikakuchukulia hela.
Elewe mimi leo bwana, nataka pesa zangu bwana. Maana pesa zangu zimekaa sana 30,000 mpaka hujatoa hata 100. Nipe shuka zangu au nipe pesa zangu? Maana ueleweki wewe mwanamke.
Lakini na wewe MUHA, kwani tunashindwa kuelewana wapi? Simekwambia nilikuwa natoka leo, hela yako ungeipata, basi nivumilie, pita leo, kesho ukija utakuta hela yako.
Leo mimi sina cha kukuta sasa. Leo mimi nataka pesa zangu au nataka shuka langu. Sababu unanichanganya sana.
Sasa mimi nitakupaje vitu tayari ile shuka mimi nishalifua bwana? Eh?
Haijalishi. Nipe shuka langu hata kama ulifua, nipe shuka langu hivyo hivyo. Sababu ni msumbufu sana.
Babu we, subiri nikakuletee shuka lako. Usinitie wadudu wa kichwa. Shika. Mama kweli leo mtoto wa kike limenikuta jambo. Ndio yenyewe sio hajaniona.
Sasa sikiliza mke wangu. Umeiona 1000 hii? Hii 1000 hii. Asubuhi unywe chai, mchana ule ugali, na usiku nikirudi nikute dongo.
Mume wangu, yaani ulikutedongo kwa shilingi 1000 hii. Sasa inanunua nini? Asubuhi chai, mchana ugali, usiku ukirudi ukute ugali kwa shilingi 1000.
Umeona ndogo? Umeiona ndogo? Kama unaona ndogo nipe nikanunua kiki.
Ah, kumbe issue ni kujiongeza. Basi usijali, mimi nitajiongeza. Ukija hapa utaikuta nyama.
Alafu kuna kitu mke wangu kinanikera hivyo. Nimeona leo bora nikwambie kweli, usizoee. Yaani humu ndani tunageuzana kama wanyama. Humu ndani tusije tukageuzana mbuzi, hilo sipendi. Maana nashangaa kila siku. Leo umepika tembele, kesho unapika mchicha, kesho kutwa unapika spinachi. Humu ndani tusigeuzane mbuzi, maana humu tukiwa tunaongea sauti nje zinasikika. Me, me, me.
Na bado kuonekana kama kuku tu kila siku kula pumba humu ndani. Wewe si mlevi mbwa, ndo kazi yako unayojua kulewa, ukirudi hapo una 1000 alafu unaniambia jiongeze.
Chana mimi mlevi unone, sio mlevi.
Utajiongeza. Ah. Yaani wenzangu wanapewa wanaume wazuri, mimi nimepewa ligumegume jamani kaa.
We MUHA, maisha yako kukopesha vyombo.
Hivi mwanamke unanichukuliaje? Eh? Nilikwambiaje kuhusu masuala ya mikopo? Unisikie kila siku nakwambia nini eh? Wewe mjinga, pumbavu. Eh? Wewe mbona mpuuzi wewe? Kipi sijakupa? Eh? Mpaka sasa hivi unanifanyia nini?
Tafadhali mmangu, naomba nisamehe na kuhakikishia sitokopa tena.
Wewe kipi sijakupa? Vijana nakupa. Mashuka nanunua. Ile 50,000 nilokupa iko wapi? Nisikize vizuri mwanamke. Mambo haya mawili. Nikute yangu ndani au uchukue nguo zako uende zako kwenu. Ushanielewa nafikiri. Mpuuzi.
Umeleta shida kitani, watu hatuelewani, vulugu mechi tuzesheni, we kila kukicha kompleni.
Vipi brother?
Kama kawa jiko janja vipi shwari?
Shwari.
Kuna jamaa mmoja namuulizia hapa anaitwa Sendekwa.
Sendekwa kai hapa. Ana takribani wiki ameondoka.
Ah, jamani. Amehamia mtaa gani sasa?
Hapo ndo sifahamu kahamia mtaa gani.
Basi sawa dogo janja. Najua sisi ni binadamu tutakutana tu, maana sio milima hii.
Sawa, endelea kumtafuta tafuta, labda utampata.
Poa mdogo wangu.
MUHA ametoka na jirani, kaleta fedha ya kitani. MUHA ametoka na jirani.
Duza, ha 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 ha, duza, maniga duza, duza, ha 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 ha, duza, maniga duza.
Unasemaje?
Wewe vipi unanisikiliza nini sasa? Ndo tulie basi. Sijaanza kuongea unaanza kuongea vipi sasa? Wewe zako ngapi babu?
Sikia. Kelele za chura hazinyimi tembo kunywa maji. Wewe ndio tarabu tukaa zutu.
Oh. Sikia nikwambie kitu wewe. Naziona hujanifahamu vizuri kwa mimi nani au vipi? Wewe utakuwa mgeni hapa mtaani. Watu hawajakupa details zangu, yani kwa mimi ni mtu aina gani? Oya mwanangu, unaona mimi mwanangu, wewe mwanangu mimi ni mwendawazimu. Yaani nakwambia mwendawazimu, mwendawazimu kweli. Yaani nakwambia familia yangu yenyewe imenikataa yani. Yaani hapa ni bule bule. Yaani hamna kitu. Sasa hizo block zako unazoziletaga hizo mwanangu, hizo block unazoleta hizo. Oa. Sasa hivi nakuja kuleta kitu kipi hapa ambacho hujui kuona katika maisha yako. Sasa hivi nakuanzishia.
Sikia bwana mdogo. Hawezi kueleza zako maisha hizo kwa unaelewa. Wewe kama mwanamke fanya ndio utakufanya. Mbona kelele mengi babu?
Sema poa, leo si ndo leo umejikuta ile nimeingia kwenye anga zako. Wewe utaingia mwanangu kwenye mtumbo wa vibwengo. Afu utaisoma sasa, utaipata sasa. Utajua kwamba tutakiundo tunapoishi sasa. Mimi ndo nitakuelekeza tunapoishi. Wewe kolo nini wewe?
Sindio kunisimamisha na adabu. Wewe unavaa shati kifuani, sio unajua kala yako.
Wewe achana na mimi wewe.
Shamba.
Wewe unajiamini nini ukolo huyu eh? Sasa ndio mbona kachikandanga tu rafiki yangu, afu naongea block ni kibao. Ubala lako. Huyu atakufahamu mimi mtaani ngani sina namba au vipi huyo? Sema poa, mimi nitakutana naye. Afu nitamuonesha action maniga tunapoishi. Yaani si manduza tunapoishi hapa mtaani.
Maniga duza, duza, ha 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 ha, duza, maniga duza, duza, ha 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 ha, duza,